Itatoa mizigo yake, yani maiti waliokuwa ndani ya ardhi watatoka. Kwa hiyo wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat, akairejea tena Allah kwamba ardhi imeitikia maagizo ya Mola wake na imestahiki kwake yeye kufanya hivyo. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Ya ayuha al-insan, ewe mwanadamu. Unapoona neno insan limekuja na alif na lam, basi ujue hapo kuna lawama, analaumiwa huyu binadamu. Ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan, hakika binadamu wewe unasukumwa kukutana na Mola wako, unasukumwa ili ukakutana na Mola wako kwa nguvu kabisa. Kadhan, kwa nguvu. Famulaqi, basi tambua kwamba utakutana naye, kwamba katika haya maisha ambayo unaishi, kupata riziki na kukosa, huzuni na shida, furaha na huzuni, maisha ya raha na shida, haya maisha yote unayoishi ujue kwamba unasukumwa kidogo kidogo, unasogea kwa Mola wako, unakaribia kukutana na Mola wako, unasukumwa ili ukakutana na Mola wako siku ya Kiyama, na utambue famulaqi, kwamba utakutana naye tu. Sasa ukishakutana na Mwenyezi Mungu, wapo ambao wanaenda kwa Mwenyezi Mungu wakiwa ni wema, na wapo wanakutana na Mwenyezi Mungu wakiwa ni waovu. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, Allah tujalie miongoni mwao. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, huyo atahesabiwa hisabu nyepesi sana. Wayanqalib ila ahlihi masurura, na ataenda kwa watu wake akiwa na furaha. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, atatamani mauti. Wayasla sa'ira, na ataingia katika kibabuzi. Innahu kana fi ahlihi masurura, kwa sababu huyu alikuwa akimwasi Mwenyezi Mungu duniani, tena alikuwa akifurahi kabisa. Innahu dhanna an lan yahur, huyu alikuwa anadhania kwamba alikuwa na hakika kwamba labda hatofufuliwa, bala mambo hayako hivyo. Inna rabbahu kana bihi basira, kumbe Mola wake alikuwa anamuona kila anachokifanya Mwenyezi Mungu alikuwa anamuona. Siku ya Kiyama kutakuwa kuna makundi mawili. Kundi watapewa kitabu chao kwa mkono wao wa kulia, hao ni waja wema, na kundi watapewa kitabu chao kwa mkono wao wa kushoto, na hao ni waja waovu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ya laitani. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanatil qadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya.
Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al'azim wala yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Haya ni makundi mawili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza katika Suratul Haqqati, Suratul Haqqa, al-Haqqatu mal-Haqqa wa ma adraka mal-Haqqa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu ya laitani, fayaqulu haumqra'u kitabiya, atasema njooni musome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, mimi nilikuwa nina hakika kwamba nitakutana na hisabu yangu hii. Fahuwa fi 'ishatin radhiya, mtu huyo ataishi maisha mazuri yenye kuridhiwa. Fi jannatin aliya, katika pepo yenye thamani. Kutufuha dania, matunda yake yako chini chini. Wataambiwa kulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, hanian, katika hali ya kustarehe. Haya ni malipo bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kwa yale mlioyatenda katika masiku yaliyopita. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema bora nisingepewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, bora nisingejua hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadhiya, bora ningekufilia mbalini mimi, yani baada ya kufufuliwa nikafa tena. Ma aghna anni mali, ilikuwa nina mali duniani lakini mali zangu leo hazina faida yoyote. Halaka anni sultani, ilikuwa nina ufalme mimi duniani lakini ufalme wangu haujasaidia kwa lolote, umeangamia. Allah subhanahu wa ta'ala kama ni malaika ataambiwa khudhuhu, mchukueni huyo, faghulluhu, mumfunge, thumma aljahima salluhu, kisha mumtumbukize katika moto. Thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu, kisha chukueni minyororo yenye dhiraa 70 mumfunge, mumpeleke katika moto. Kosa ni nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, kosa lake alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, kosa lake alikuwa hajihimizi kuwalisha maskini. Kama duniani alikuwa hawapatii chakula maskini, falaisa lahu alyawma hahuna hamim, hapa leo hana muombezi. Wala ta'amun illa min ghislin, wala hatopata chakula, chakula chake itakuwa ni usaha na miba. Chakula hicho la yaakuluhu illa alkhati'un, hawali isipokuwa makafiri wakosefu wa adabu waliomuasi Mwenyezi Mungu. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atahesabiwa hisabu iliyokuwa nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na ataenda kwa watu wake akiwa na furaha. Upande wa pili, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, atatamani kifo. Wayasla sa'ira, na ataingizwa katika moto. Hapa kuna tukio lazima tusimame kidogo. Siku ya Kiyama tumesema kuna makundi mawili, kuna kundi la makafiri na kuna kundi la waumini. Waumini watapewa kitabu chao kwa mkono wao wa kulia na makafiri watapewa kitabu chao kwa mkono wao wa kushoto. Lakini kuna kundi jingine limezuka au lipo tunaliona katika sura hii kwamba kumbe kuna watu watapewa kitabu chao nyuma ya migongo yao. Kwa makundi yashakuwa matatu sasa. Kuna mkono wa kulia, kuna wa mkono wa kushoto, halafu kuna wale ambao watapewa kitabu chao nyuma ya migongo yao. Sasa siku ya Kiyama makundi yako mawili, waumini na makafiri. Lakini hawa makafiri hawa wamegawika.
Wapo watakaopewa kitabu chao kwa mkono wao wa kushoto, wahum aisaru hal, na hawa inavyosemekana hali yao kidogo nyepesi, kidogo nyepesi hali yao. Na wapo watakaopewa kitabu chao nyuma ya migongo yao, wahum as'abu hal, na hawa ni watu ambao wana hali nzito kuliko wale wa mwanzo. Baada ya kukubaliana katika hilo, wanazuoni wakatofautiana, hawa ambao watapewa kitabu chao nyuma ya migongo yao ni watu aina gani? Baada ya kujua kwamba wapo watakaopewa kitabu chao kwa mkono wao wa kushoto na wapo watakaopewa kitabu chao nyuma ya migongo yao. Sasa tujiulize, hawa nyuma ya migongo yao ni watu ambao wamebeba sifa ipi? Sasa hilo ndio swali la kujiuliza. Wanazuoni wametaja kauli tatu. Wanazuoni wametaja kauli tatu. Kauli ya kwanza inasema kwamba hawa ni watu ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu, yani madhambi yao yamezidi kiwango kiasi ambacho mpaka nyuso zao siku ya Kiyama zitabadilika rangi, zitakuwa nyeusi. Nyuso zao zitakuwa nyeusi. Sasa kwa vile nyuso zao ni nyeusi, malaika ambaye anakuja kutoa kitabu kile atakuwa anaona tabu kumwangalia usoni hivi, kwa sababu sura yake itakuwa inatisha. Atapeleka kitabu chake nyuma ya mgongo, alafu aambiwe, wewe usigeuke, usigeuke, leta mkono tu, usigeuke, maana unatisha. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kwa hiyo sababu ya kupewa kitabu chao nyuma ya mgongo kwamba sura zao kwanza zitakuwa mbaya, zinatisha kiasi ambacho yule malaika atakuwa hata hataki kumwangalia usoni. Na mfano huu tunauona hata duniani leo tunauona. Kuna wazee wengine hawawashughulikii watoto wao. Utalikuta toto chafu, mtoto mdogo ana miaka miwili mitatu, kujishughulikia mwenyewe hawezi, anahitaji kushughulikiwa, lakini mzee hamshughulikii mtoto wake. Mchafu, mafua kila kati, mara uso wake. Sasa na utakuta watoto wengine mashallah wanapendeza, wasafi muda wote, wanang'ara, vipoda, mashallah. Sasa kama atakuja mgeni, basi atamkimbilia yule ambaye ni msafi, atambeba, atamrusha rusha, atampeleka huku na kule. Lakini mtoto kama chafu utalibeba? Hata humbebi. Hata kumwangalia unaona tabu. Lakini kama kitoto kinapendeza, utakita mtoto njoo njoo, hebu njoo tupige selfie kidogo, unapiga naye picha. Kwa sababu kapendeza, wewe mwenyewe unapenda kumwangalia. Na mtoto akiogeshwa vizuri, akivalishwa vizuri, anakuwa anapendeza. Sasa hiyo ndio picha itakayokuwa siku ya Kiyama, kwa sababu kuna watu watakuwa wanatisha sura zao. Sasa mnaweza mkauliza swali, haya, hili jambo umelipata wapi wewe shekhe, kwamba kuna watu sura zao zitakuwa nyeusi zinatisha? Si maneno yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Abasa, tushaisoma katika tafsiri nyuma huko, tafsiri ya suratu Abasa, wujuhun yawmaidhin musfira, kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zinang'ara, dhahikatun mustabshira, zitakuwa zinacheka na kuwa na bashasha. Wa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara, na kuna nyuso za watu waovu siku ya Kiyama zitakuwa zina mavumbi, zitakuwa nyeusi, zitakuwa zinatisha. Tarhaquha qatara, manake zitakuwa zinagiza nyuso hizo. Mnaona aya maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Allah mwenyewe anasema kwamba kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zinatisha. Sasa wanazuoni wakaunganisha maneno haya na kauli hii kwamba kwa vile nyuso zao zitakuwa zinatisha na hawa ni baadhi ya watu ambao wamebeba sifa maalumu ya ziada, malaika wakaona tabu hata kumpa mtu kitabu chake kwa mbele ya uso wake kwa mkono wake wa kushoto, akaona bora ampe nyuma ya mgongo wake, akamwambia wewe itabidi unyoshe mkono wako, lete mkono wako tu nyuma hivi. Kwa hiyo unapeleka mkono wako tu hivi, unapewa kitabu chako, yani hata malaika asiangalie uso wako. Hiyo ni kauli ya kwanza. Lakini hizi ni jitihada tu za wanazuoni, kwa sababu kuna mambo yanazungumzwa, kuna dalili hasa unajua kwamba hii ni dalili. Kama kuhusu hizi nyuso nilizozungumza kwamba kuna nyuso zitakuwa nyeusi zinatisha, dalili yake ndio tumeiona, wa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara, kwamba kuna nyuso zitakuwa zina mavumbi zinatisha. Kwa hiyo hicho kitu kiko wazi kabisa, hakitaji hata dalili ipo ya Qur'ani. Lakini hii kuhusu hii kesi tuliyozungumza kwamba kwa nini kapewa kitabu chake kwa mkono wake nyuma mgongo wake, kwamba malaika anaona tabu hata kumwangalia. Sasa hili jambo hili haikuja dalili ya moja kwa moja, ni jitihada tu za wanazuoni, na hizo kauli zipo, jitihada tu za wanazuoni hizo zinazungumzwa hivyo.
Wanaunganisha kati ya maneno ya aya ile kule na aya hiyo kuna aya hiyo, wanachukua wakatoa rai yao. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, tutataja kauli tatu, alafu wewe mwenyewe utaangalia ipi kidogo imetuliza moyo wako, alafu utaichukua. Kauli ya pili wanasema kwamba litakalotokea hapo ni jazaan wifaqa. Jazaan wifaqa maana ni malipo kwa mujibu wa matendo. Hii ni kesi, ni maudhui nzima hii, jazaan wifaqa. Kuna matukio mingi siku ya kiyama watu watalipwa kwa mujibu wa vile walivyotenda duniani. Ziko aya chungu mzima. Kwa vile huyu kalipwa hivi, kwa sababu duniani alikuwa anafanya hivi, na duniani ukifanya hivi malipo yako atakuwa hivi. Mifano chungu mzima. Nitakupa mfano mmoja. Bwana Mtume Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, wala riba, wala riba, siku ya kiyama atafufuliwa matumbo yao yatakuwa makubwa sana. Unaona? Sasa hii imechukuliwa wapi? Kwamba inavyojulikana kwamba watu wanakula riba wanakuwa ni watu ambao kwa hiyo kwa vile duniani matumbo yao yamekuwa ni makubwa kwa sababu ya kula haramu, na siku ya kiyama atafufuliwa matumbo yao yatakuwa ni makubwa. Lakini sifahamike kwamba kila mtu mwenye tumbo kubwa anakula haramu, hapana, isieleweke hivyo. Kwa hiyo ni malipo kwa mujibu wa matendo, jazaan wifaqa. Mifano iko tele. Siku ya kiyama watakusanya watu wote katika uwanja, halafu wataambiwa, jamani, mnataka kwenda peponi nyie? Watu wote watakusanya, yani wanaulizwa, mnataka kwenda peponi? Hamtaki? Tunataka. Kwa nani ataka kwenda peponi? Watu wanataka. Na makafiri nao humo humo wamo na wao makafiri, Abu Jehli, Abu Jahli, unataka kwenda peponi? Hutaki? Nataka. Na aliyakuwa anajua kwamba yeye kashakera duniani huko, na anajijua sasa kwamba mimi hapa nenda motoni, lakini sasa ile nataka, manake anajitia tamaa kwamba labda tunaulizwa hivi naweza kapewa ofa. Wakaambiwa mnataka kwenda peponi, subirini basi. Wataambiwa sasa sharti ni moja tu, ukiliweza sharti hilo utaenda peponi. Kila mtu akaanza kujiandaa. Sharti lipi? Sharti dogo sana. Yoyote atakayeweza kusujudu sasa hivi hapa, ukishasujudu tu hiyo ndio tiketi yako ya kwenda peponi. Ukisujudu tu basi. Haya, wale makafiri wakafurahi kwa sababu unajua kusujudu tu, si unainama tu mara moja ndio peponi. Nani alikuwa hawezi? Hakuna asiyeweza. Basi haya, wataanza waumini wao. Waumini wataporomoka mpaka chini. Wanaambiwa haya, nendeni peponi. Makafiri sasa wakitaka kusujudu migongo yao haipindi, wanashindwa kusujudu. Wao wenyewe watashangaa, hii inakuwaje? Kwani nini? Mbona kila nikitaka kusujudu siwezi? Anajaribu kuinama hivi, anajaribu kuinama, kila kinama hawezi, kila kinama hawezi. Ule mgongo unakuwa kama umewekewa chuma hivi, chuma kipindi hicho hakipindi. Da, shati dogo limekushinda, dogo tu, kusujudu tu basi, pia uwezi. Ina maana basi ushakosa pepo wewe. Issue sio kusujudu, sio kusujudu. Kwa sababu wewe duniani umekataa kuingia msikitini. Sasa kwa vile duniani ulikuwa hujaingia msikitini, hutaki kuswali, ukamsujudia Mwenyezi Mungu, na siku ya kiyama Allah atafanya makusudi kwa lengo la kuwakomoa wale waumini, atawapata ufiki, wataweza kusujudu, lakini makafiri hawatakuwa na uwezo huo. Kila akijitahidi mgongo haupindi baba, mgongo haupindi, uko hivyo hivyo, umesimama tu hivi. Allah atajalia maksudi, maksudi atajalia. Kwa nini anafanya hivi? Jazaan wifaqa, anakulipa kwa mujibu alivyotenda. Wewe duniani si unaambiwa bwana kaswali, shekhe tangulia bwana, tunakuja, tangulia tunakuja, tuombee dua bwana, nyinyi ndio mmeongoka bwana. Ala, wewe si ulikuwa hutaki kuswali. Sasa hapa wenzako wanasujudu, wewe hivyo hivyo. Na mazali ndio umeshinda kusujudu, ina maana pepo ndio ushaikosa baba. Sehemu yako ile utaenda motoni. Haya, na tukio hilo mmelipata wapi sasa? Maana kuna watu wanaweza kauliza, ina maana ile tukio kweli dalili unayo? Dalili zipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Qalam, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun.
Hii Qur'ani tunaisoma kila siku, tunaisoma kila siku, lakini ndani yake kuna mambo mengi humo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yukshafu an saqin, ni siku nzito, siku ya Kiyama. Wayudauna ila sujudi, watu wote siku ya Kiyama watatakiwa wasujudu. La ibada bali sijda tatakalluf, sio sijida ya ibada, ni sijida ya mtihani, interview hiyo. Wayudauna ila sujudi, watu wote watatakiwa kumsujudia Mwenyezi Mungu siku hiyo. Fala yastati'un, kuna maneno yameondoshwa hapo. Wakishaambiwa kusujudu, waumini watasujudu mpaka mwisho, wataenda zao peponi. Hawa makafiri hawa, fala yastati'un, wao hawatoweza kusujudu. Baada ya kushindwa kusujudu, khashi'atan absaruhum, zile nyuso zao zitabadilika, zitakuwa ni nyuso ambazo zinatia huruma, zitakuwa ni nyuso ambazo zinataka kulia. Ni sawa sana mtaani kumetokezea safari, tunaenda bichi, tunaenda bichi, watoto wote wanachukuliwa. Ikaja ikatokezea kwamba gari imejaa, baadhi ya watoto wakapata nafasi ya kuingia kwenye gari, wakawa na furaha yeah! Baada ya kujaa gari, mkaambiwa ya nyie, gari imejaa, nafasi hamna, kwa hiyo mtabaki. Utakuta watoto wengine wanaanza kuleta ishara ya kulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua mimi nishakosa safari. Sasa wale baada ya kukosa nafasi ya kwenda peponi, fursa ile, wataanza nyuso zao zitakuwa nyonge hivi, zinaonesha ishara ya huruma. Ndio Allah asema khashiatan absaruhum, nyuso zao zitakuwa zinaonesha ishara ya kulia, zinatia huruma. Tarhaquhum dhilla, zitakuwa zina udhaifu. Halafu Allah anaeleza wakad kanu yudauna ila sujudi, duniani walikuwa wanaitwa njoni mswali, yudauna ila sujudi, wanaitwa kwa lengo la kumsujudia Mwenyezi Mungu misikitini. Wahum salimuna, hali ya kuwa ni wazima, hawaumwi, lakini hawataki kuingia msikitini. Kad kanu bimaana fi dunia, duniani walikuwa hawa wanaambiwa njooni msujudu, lakini walikuwa hawataki. Wahum salimun, hali ya kuwa ni wazima, hawaumwi na wala si vilema. Sasa mazalo amekataa kumsujudia Mwenyezi Mungu duniani, waacha ache ende peponi, waacha ache ende motoni leo. Basi hiyo ni jazaan wifaqa. Unaona mfano malipo kama ulivyotenda. Hasa matukio kama haya katika Qur'ani, jazaan wifaqa, jazaan wifaqa, yapo chungu mzima. Sasa tuje katika aya, yule ambaye atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, kwamba hapa kuna jazaan wifaqa. Jazaan wifaqa vipi? Kwamba huyu kafiri duniani alikuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu amekiweka nyuma ya mgongo wake. Kwa vile kakiweka nyuma ya mgongo wake, siku ya kiyama atapewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake. Wa adhanul isha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Jazaan wifaqa, duniani kafiri huyu kitabu cha Mwenyezi Mungu kakiweka mgongoni kwake, Na siku ya kiyama atapewa kitabu chake mgongoni kwake. Sasa nini maana ya kuweka kitabu nyuma mgongo? Tukisema kwamba huyu kafiri kitabu cha Mwenyezi Mungu kakiweka nyuma ya mgongo, haina maana kwamba kakichukua halafu akakiweka huku. Hakuna mtu hata mmoja anayefanya hivyo. Hata kafiri huwezi kumuona kachukua kitabu halafu akakiweka huku, hapana. Kuweka nyuma manake kutofuata mafunzo ambayo yamekuja ndani ya kitabu. Umeamrishwa hukutekeleza, umekatazwa hujakatazika. Hiyo ndio maana kukiweka nyuma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Haya, hii imekuja wapi katika Qur'ani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fanabadhuhu waraa dhuhurihim, kwamba hawa watu makafiri hawa nabadhuhu, wamekitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, manake hawajafuata mafunzo ya Qur'an. Kwa vile kitabu cha Mwenyezi Mungu umekiweka nyuma ya mgongo wako, siku ya kiyama kitabu chako cha faili lako la matendo utapewa nyuma ya mgongo wako. Kwa hiyo inakuwa ni jazaan wifaqa. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya pili, kwamba kwa mujibu ulivyotenda duniani, siku ya kiyama utalipwa vile vile na kitabu chako utapewa nyuma ya mgongo wako. Kauli ya tatu inasema kwamba watu wote watakusanywa siku ya kiyama, halafu mmoja mmoja atapewa kitabu chake. Kwanza waumini watapewa kitabu chao, ndio watakaoanza mwanzo, na kila mmoja atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Wakishamalizika watakuja zamu yao makafiri. Yule kafiri wa kwanza ambaye ndo anaenda kupokea kitabu chake, yule atajitia tamaa kwamba labda na mimi nitapewa kitabu changu kwa mkono wangu wa kulia kama alivyopewa wenzangu waliotangulia ambao ni waumini. Na hicho kitu kichunguza katika mazingira ya siku ya kiyama utakikuta kipo. Kitu gani? Yani makafiri kujitia tamaa. Hicho kitu kipo. Kina matukio chungu mzima siku ya kiyama. Matukio tofauti yanaonesha kwamba kuna watu siku ya kiyama pamoja kwamba wanajijua kwamba wao ni makafiri, wanajijua kwamba wao ni watu wa motoni, lakini watakuwa wanajitia tamaa. Hicho kitu kipo. Alafu pia vile vile kuna siku ya kiyama kuna ukaidi pia vile vile. Yani kuna makafiri watakuwa wanafanya ukaidi mpaka siku ya kiyama. Hicho kitu pia kipo. Kwa hiyo kuna watu watajitia tamaa. Miongoni mwa tukio hilo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza siku ya kiyama. Atauliza makafiri, washirikina wote atawauliza. Tena kuuliza huku haina maana kwamba Mwenyezi Mungu hajui kinachoendelea, anajua vizuri, lakini anauliza na asikiliza, atasemaje? Atauliza hivi, nyie si makafiri kwani nyie? Wale makafiri wakishaulizwa hivyo watasema, kwani Mwenyezi Mungu hajui kwamba si makafiri? Unaona? Watajitia tamaa, inawezekana labda kasahau au hajui. Watajitia tamaa, watasema sisi tulikuwa sio makafiri, sisi tulikuwa sio washirikina. Watajitia hivyo. Unaona, wanajitia tamaa hivyo, unaona? Watasema sio washirikina. Ni maneno katika sura Al-An'am, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahi ma kunna mushrikin. Makafiri wanasema wewe Mwenyezi Mungu, sisi tulikuwa sio washirikina. Kwa hiyo baada ya waumini kupewa kitabu chao kwa mkono wao wa kulia, yule kafiri wa kwanza ambaye anaenda kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto atakuwa anajitia tamaa kwamba labda mimi nitapewa kitabu changu kwa mkono wa kulia, ikawa kama wale waliotangulia. Sasa wakati anajitia tamaa ile, anapewa kitabu chake, anapeleka mkono wake wa kulia. Ile anapeleka mkono wa kulia tu, anaondolewa, toa huo. Huo si mkono wako, mkono wako huo upo wa kushoto. Sasa pale akishapewa ndio anapeleka mkono wake wa kushoto. Sasa huyo ndio kwa kafiri wa kwanza ambaye anapewa kitabu chake. Sasa akishapewa huyo mwanzo yule, wale makafiri waliobaki wote tena da washakata tamaa. Ikiwa huyu wa mwanzo ndo kashaanza kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto huyu, sie tuliobaki sote tena ndio hivyo hivyo. Wala tusijitie tamaa bure, usijitie tamaa baba, usijitie tamaa, wanaambizana. Na usijitie tamaa hivyo hivyo. Ndio mkono wako wa kushoto tena inaendelea hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna kitu ile kujitia tamaa ile.
Ni sawa sawa na msikitini amekuja rais akasema leo nimeswali hapa tarawehe, kwa hiyo nitatoa pesa. Kasema tu nitatoa pesa, hajataja shilingi ngapi. Kwa kila mtu akawa anajitia tamaa, sijui itakuwa shilingi ngapi, sijui 1000 moja, 5000 5, nadhani itakuwa 10,000 10,000 itapewa. Sasa wakati unajitia tamaa hujui kitu gani kitakachotokea. Yule wa kwanza unaona anatolewa Msimbazi, huu hapa, chukua. Nyie mliobaki tena nyote ndio mshajua tena, 10,000 hiyo. Maana haiwezekani rais mtu wa kwanza akampa 10,000, halafu wa pili akaja akampa 100,000, halafu wa tatu akaja akampa 2,000. Yule wa kwanza yule ndo atakuwa ni mfano wa watu wote waliobaki. Sasa yule wa kwanza anapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Wale waliobaki wote tena shakata tamaa, ndo wa kushoto tena. Twenzetuni tu. Sasa ile twenzetuni kila mtu anaogopa kwenda, anamsukuma mwenzake, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Unaona ukaidi unatokea huo. Kila mtu anamwambia anza wewe, anza wewe. Utafikiri watoto watakubwa bakora chuoni, kila mmoja anamsukuma mwenzake, nenda wewe, anza wewe. Basi huyo atakaye kwenda mwingine au wengine watakao kwenda hao watakikataa kitabu kile. Wakipewa, baba, chukua kitabu chako hichi hapa kwa mkono wako wa kushoto. Akipewa ule mkono anauondosha anauweka nyuma. Chukua kitabu chako. Sitaki, sitaki, sitaki. Si kitabu chako hichi. Sasa mbona hutaki? Hataki kwa sababu anajua ndani ya kitabu kule kuna uchafu mle, kuna mambo ameyaharibu katika dunia. Atakikubali vipi sasa? Wewe mwanafunzi ukimpa karatasi yake ya mtihani kama kapata maronge anaichana, hata mama yake hataki hata ione. Lakini mpe 100 chini ya 100, Jamil Jidda Mumtaz, ataenda kumuonesha baba yake na mama yake, apewe pesa. Basi atapewa kitabu chake, ataondosha mkono wake, ataupeleka nyuma, ishara kwamba yeye kile kitabu anakikataa, kitabu chake mwenyewe. Basi akishapeleka mkono wake nyuma, kama ni malaika yule yule au kama atakuja malaika mwingine, atampenyezea huko huko nyuma, atampa kitabu chake. Atakikamata na kuja kustukizia, nimepewa hukuku. Anaangalia nini hichi? Kumbe ndio kile kitabu chake ambacho amekikimbia. Si unakikimbia huko huko tunakupa sasa. Kwa hiyo baada ya kupeleka mkono wake nyuma ya mgongo, atapewa huko huko. Hakikimbiliki hicho. Unakikimbia? Huwezi kukikimbia. Akishapewa kitabu chake nyuma mgongo wake, ndo hapo Mwenyezi Mungu anasema wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama yule atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, kwamba baada ya mvutano huko tena ndo anapewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake. Kwa hiyo hizi ni kauli tatu, zote zinatajwa katika vitabu vya tafsiri. Kwa hiyo utachagua uipendayo. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ama yule atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, fasaufa yad'u thubura, huyu atatamani kifo. Maana yake akishapewa kitabu chake atajua sasa hapa ni majanga tu tena, ni majanga tu tena, hakuna usalama, ni moto tu. Atatamani afe, atatamani afe. Kwa nini anatamani kufa? Kwa sababu anajua kifo ni tatizo, lakini moto ni tatizo kubwa zaidi. Moto ni tatizo kubwa zaidi, bora afe. Na huko na akishakufa malaki andapi? Anaenda kaburini tena, mazingira yake ya kaburi. Na Mtume anasemaje? Kaburi ni moto au pepo. Ikiwa ni mwema, kaburi inakuwa ni pepo. Ikiwa ni kafiri, kaburi inakuwa ni moto. Na kafiri sasa hivi anakataa kufa kwa sababu anajua kifa ataingia kaburini na kaburini ataadhibiwa. Sasa hapa mtu anaogopa kifo, anaogopa kifo, anakimbia kifo, anaogopa kifo, lakini kikifika atakipata. Ataingia kaburini. Kaburini anaenda sasa katika shimo la moto, ndio mazingira yake ya kwanza, moto wa kaburi ule. Anaunguzwa, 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 anaunguzwa. Kafiri anaunguzwa. Akishaunguzwa, wakati anaunguzwa anasema da, ya Rabbi, tushachoka tena na hii adhabu. Au atawaambia wale malaika wale wawili, tushachoka na adhabu hii. Huko tunasikia kuna moto, bora tutolewe katika haya makaburi, tuendeni tuenze tu kwa motoni, angalau tupumzike na hii adhabu. Sasa yeye anautamani moto, hali ya kuwa hata hujui moto uko vipi. Hii adhabu ya kaburi hii, zahma ya kaburi hii, tumechoka nayo, bora tuweze tu motoni tukastarehe. Anaambiwa tulia, tulia, ikifika muda wake utaenda motoni, tulia. Ah, bado tu, bora tuende motoni, tuende motoni. Haya bwana, siku ya kufufuliwa baba. Ile anafufuliwa anasema alhamdulillah, nishaokoka na zahma ya kaburi. Anaoneshwa Ule moto ambao ulikuwa ukiuomba, mbona hauji? Mbona moto hauji? Umeona ule pale. Akishaoneshwa huo moto huo, atasema bora ndi kaburini. Kumbe hali yenyewe ndio ile, bora ndi kaburini. Ndio na Muislamu ndio vile vile. Muislamu ndio vile vile. Akiingia kaburini atapata neema, mahuru la aini, neema chungu mzima, matunda, vyakula, kuku kwa wingi. Atasema ya Rabbi, tunasikia kwamba kuna pepo huko, lakini mimi sehemu hii niliyopata nimeridhika, hii pepo la sitaki tena, bora siondoke, nikae milele humu. Anaambiwa wewe unazungumza hivyo, hiyo pepo ushaikuiona, unaijua wewe? Mimi sijui, lakini mimi sharizika humu tayari, sharizika. Siku atakayokwenda peponi, akishaiona ile pepo atajuta kwa nini kachelewa kuingia peponi. Unaona? Hapo ndo wanasema kwamba kafiri akishaoneshwa ule moto, baada ya kutoka kaburini, atasema wallahi ma raaitu sharran qattu. Huko kaburini huko kuna kizaazaa kikubwa, lakini wallahi sijapata kuona maisha mazito kama haya maisha ya motoni. Na muumini akionyeshwa pepo atasema kaburini kuna neema nyingi, lakini wallahi ma raaitu khairan qattu, sijapata kuona maisha mazuri kama maisha ya pepo. Kwa hiyo yule kafiri akishaona moto atatamani tena arudi kaburini. Wayad'u thubura, atatamani mauti. Wayad'u thubura wayasla sa'ira, baadaye hapo tena ataingia katika moto. Sa'ir maana yake ni moto unaobabua, sa'ar. Innahu kana fi ahlihi masurura, kwa sababu huyu kafiri alikuwa akiishi kwa watu wake hali ya kuwa na furaha. Sasa ishu sio kwamba alikuwa na furaha, kwa sababu sio sote tunatakiwa tufurahi. Hata sisi Waislamu tunatakiwa tufurahi, tule vizuri, tuvae vizuri. Ishu sio kufurahi. Ishu iko katika aya ya mbele, innahu dhanna an lan yahur, kwamba huyu kafiri alikuwa ana hakika kwamba hatofufuliwa. Alikuwa anasema hamna kufufuliwa, alikuwa hana imani. Bala, mambo hayako hivyo. Inna rabbahu kana bihi basira, Mwenyezi Mungu alikuwa anaona kila kitu alichokitenda. Fala uqsimu bishafaqi, naapa na mawingu mekundu. Ashafaq maana yake mawingu mekundu. Baina wakati wa magharibi kuna mawingu yanakuwa yanapiga wekundu, yani ndio shafaq. Hata ubwabwa uliokolea nazi ule ukapambiwa vizuri, yale matando yanakuwa yanafanya rangi wekundu kwa manjano, yale katika lugha ya Kiarabu ndio inaitwa shafaq. Hata hotelini anakuwepo yale. Maana saa nyingine mpaka makoko yanauzwa katika mahoteli. Utasikia koko koko, unatiliwa koko unapiga. Yale tunaita mahaba, yale yanaitwa makoko. Yale katika lugha yanaitwa shafaq, makoko ambayo yana rangi nyekundu kwa umanjano. Fala uqsimu bishafaqi, naapa na mawingu mekundu. Walqamari idha tasaqi, naapa na mwezi utakapopevuka. Ya kwamba la tarkabunna tabaqan an tabaq, nyinyi wanadamu mtapanda ngazi baada ya ngazi nyingine. Maana yake mwanzo mlikuwa katika tumbo la mama zenu, mkaja katika ulimwengu, mtafufuliwa, mtaenda peponi au motoni. Au tabaka kwa tabaka, maana yake leo utapata chakula, kesho upate. Leo raha, kesho karaha. Leo furaha, kesho huzuni. Tabaka kwa tabaka. La tarkabunna tabakan an tabaq. Fama lahum la yu'minun, wana nini hawa makafiri mpaka hawaiamini hii Qur'ani? Idh wa idha quri'a alaihimul Qur'anu la yasjudun, wanaposomewa Qur'ani hawanyenyekei. Kusujudu hapo sio kusujudu hivi kuinama chini, hapana. Yani wanaposomewa makafiri Qur'ani, mbona hawaifuati? Hawanyenyekei wakawa ni Waislamu? Bali alladhina kafaru yukadhibun, bali wale waliokufuru ndio wanaokadhibisha. Wallahu a'lamu bima yu'un, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwa yale ambao wanayajaza katika makapu yao. Wi'aun manake mkoba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua zaidi yale ambao wanayajaza katika makapu yao, manake wanaoyadhamiria katika vifua vyao katika kumfanyia ubaya mtume. Manake kuna siku makafiri walipanga kumdhuru mtume. Sasa Allah anajua njama zote, kila walichodhamiria Allah anajua. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, a'lamu, ni mjuzi zaidi, bima yu'un, kwa kile ambacho wanadhamiria makafiri katika kumdhuru mtume. Fabashiruhum bi'adhabin alim, wabashirie adhabu iumizayo, wabashirie adhabu iumizayo.
Illa alladhina amanu, watakokuwa hawapati adhabu ni watu maalumu ambao ni wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, falahum ajrun ghairu mamnun, watu hao waumini hao watapata ujira usiokatika. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, watapata ujira ambao ndani yake hakuna masimbulizi. Maanake unaweza ukampa mtu sadaka ya nguo halafu ukaona msimbulia, unaona kofia ile, usione kamechisha kofia na kanzu ile, kofia yenyewe nimemgaia mimi. Mtu anakusimbulia, unamwona yule, ile simu ile nimemgaia mimi ile. Sasa siku ya kiyama hakuna hicho kitu kwamba Mwenyezi Mungu anakupa pepo alafu akusimbulie, hicho kitu hakuna. Falahum ajrun ghairu mamnun, wana ujira usiokuwa na masimbulizi ndani yake siku ya kiyama. Au falahum ajrun ghairu mamnun, watapata ujira usiokatika. Zote mbili tafsiri, chukua upendayo. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya suratu Al-Inshiqaq. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana asrif 'anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wat tafasir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Hadha ma tayassara iradu wa tahayya idadu fi tafsir al-atira wa maani an-nadhira.